Na ilikuwa inakupatia pesa kiasi gani shindano hilo?
Shindano lilikuwa lina pesa nyingi tu. Ilikuwa mshindi wa kwanza milioni 1 na wa pili na wa tatu hivyo. Mpaka wa tano wanajua wenyewe. Sasa mimi nilikuwa nasimamia upande wangu. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, katika kundi la watu kibao nikatoka mshindi wa kwanza mwenyewe hapa.
Inasemekana kwamba kwenye mambo kama hayo hapo, mashindano kama hayo hapo, kwa watoto wa kike mara nyingi rushwa za ngono huwa zipo. Kwako ilikuwaje na uliweza ku-maintain vipi hali kama hii hapo ilipokuwa inajitokeza?
Sikujali. Pia walikuwa wanaongea sana tangu tunaanza yani mazoezi. So unajua ile mkiwa wengi, yani mtu kabisa anaona huyu atatushinda huyu. Kwa hiyo zile bifu zinaanza pale. Kwa hiyo yani wengine mpaka tunapanda kwenye mashindano hawaniongeleshi kabisa, afu ni wakubwa kabisa wananishinda ye. Kwa hiyo sometimes nikitaka kupanda mimi wasikia wewe baki kwanza nyuma, utaenda baadaye. Basi sawa, kwa sababu mimi namba yangu ilikuwa ni 4. Sometimes mtu namba 4 ndo anapanda yeye, mimi nikasema sasa hata nikiwa wa mwisho, wa kwanza ni wa kwanza na wa mwisho ni wa mwisho. Basi mimi kana tulia pale, wanapanda wakimaliza na mimi naingia.
Na pia una taji la Miss Environment. Ilikuwa Miss Environment, Miss nini katika shule za sekondari?
Ilikuwa ni fashion ile. Tuishindisha shule kama 7 sijakosea, na nikaandaa mavazi na tukashinda pia.
Inaonekana katika safari yako ya shule ya sekondari inaonekana kama ulikuwa mwanafunzi mtukutu. Hivi unaweza kutupa story kidogo ya maisha yako ya shule sekondari hapa?
Hamna, sikuwa mtukutu, sema nilikuwa tofauti na wanafunzi wengine kimuonekano, hata akili zangu, kwa sababu nilikuwa nawaza pesa tu yani siku zote. Kwa hiyo unakuta ni nikienda shule sometime naenda ndio, lakini nawaza tu hela, yani mimi nawaza hela tu. Yaani mimi hata mtu akinipigia tu simu, bwana kesho natakiwa tuingie location. Naambia sawa, saa ngapi? Labda saa 8. Haya. Mimi nitaenda shule, yani saa 8 ikifika, yani hata mwalimu aseme kwamba sijui kuna kubaki limidio, usipobaki fimbo, yani mimi nakubaliana nayo. Hapo mimi lazima niondoke, nikafanye kazi, niingize hela yangu, kesho nitaenda shule hivyo. Kwa hiyo yani nilikuwa sio mtukutu, ila tu walimu walienda na mimi, mwisho wa siku akanizoea, wakajua kabisa huyu mwanafunzi anapendelea nini au yupoje. Kwa hiyo sometimes unakuta mwalimu mwenyewe anaamua tu kuacha, anajua kabisa huyu ana 1 2 3. Ila shule naenda hivyo, lakini na mambo yangu nafanya. Kwa hivyo sikuwa na kitu kimoja ba shule tu peke yake. Amna.
Hivi swala zima la video vixen mpaka sasa hivi limekupatia faida ipi ambayo ukiona kabisa unasema da, bila mambo ya video vixen nisingefika hapa nilipo au nisingepata hichi na hichi? Ni kipi sasa?
Kwanza najitegemea, hicho ndo nachoshukuru, kwa sababu najua naingiza pesa, nalipa kodi, nanunua hiki, yani mahitaji yangu najikidhi mwenyewe. Kwa hiyo unakuta sitegemei cha mtu, sijui nini, hapana. Kwa hiyo unakuta pesa yangu nikiipata najua nitanunua hichi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, au naanzisha zangu biashara zangu nafanya hivyo. Kwa hiyo napata nacho kihitaji mwenyewe.
Nimeona umejazajaza tattoo za kutosha. Hivi ziko ngapi hizo tattoo kwenye mwili wako?
Nyingi kama 15 hivi.
Kwa hizi tunazoziona hapo kuna sehemu zimejificha zaidi nyingi za kutosha tu.
Ziko nyingi.
Hivi ushawahi kujichukia kujichora tattoo? Labda ulichora ya kwanza ukapendeza, afu mwisho wa siku uanza kuchukia kwa nini ulichora tattoo?
Sijawahi kuchukia. Yaani kwanza mimi sijawahi kuchukia na kitu ambacho ninachokifanya. Naonaga nipo sahihi na ndio maana nazidi kuongeza zingine zaidi ya zingine. Labda nitachukia endapo nimechorwa vibaya tu. Ila sio kuchukia mchoro, hamna. Yaani mwili wangu ni kama kitabu tu. Yaani nikijisikia hata wewe na kuandika, nikijisikia niandike media yako naandika, yaani hivyo tu.
Kwa hiyo tattoo unapenda sana.
Yaani napenda sana tattoo. Kwa siku naweza nikachora hata mwili mzima na nisisikie maumivu wala nini.
Hivi ni kitu gani ukiamka asubuhi cha kwanza huwa unakifanya kabla ya kutoka nje?
Cha kwanza nashika simu naliza muziki.
Ni msanii gani wa Tanzania ambaye unamkubali?
Nawapenda wote lakini napenda nyimbo za mapenzi sana, ndio napenda kusikiliza.
Ni nyimbo gani ya msanii wa Kigoma ambayo unaikubali?
Napenda kusikia nyimbo nilofanya na Diki inaitwa Mbali. Sana nikiangalia hapa nilipokuwa shambani video yake. Nikitazama pale shambani kuna nyingine tulikuwa tuko mlangoni pale mahaba fulani hivi. Kwa nafurahi tu na mimi nikijitazama ninavyotabasamu nacheka. Kwa na enjoy. Unajua na kale kamsemo kake ka ego. Yaani kwa hiyo mimi nafurahi tu, yani nafurahi tu, nafurahi basi.
Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, bado tupo na Aisha Chula OG. Tunapiga naye story mbili tatu, na hapa tunaingia kwenye swala zima la design, maana ni fashion pia. Kama ulikuwa hujui, nje ya video vixen, nje ya Chula, huyu ni fashion designer. Oya, hivi kwenye mambo ya fashion designer mpaka sasa hivi usha design nguo ngapi ambazo hatujaziona, hujafanya nazo video au zingine ushafanya nazo video, mpaka sasa hivi ni nguo ngapi?
Kwa sasa kuna muda nilipumzika kidogo kwa sababu ya kazi nyingi zilikuwepo. Kwa sababu ile pale tukiwa unatuliza kwanza akili. Akili inakuwa imetulia. Pili, fashion inahitaji pesa. Kwa hiyo ukiwa na pesa, yani huwezi ukashindwa kitu. Yani hata ukitaka leo, kesho nifanye hivi, utafanya tu. Kwa hiyo vazi nalolitengeneza sintolitaja, lakini soon nitalionyesha ninavyoanza kulitengeneza na itakavyokuwa limekamilika na nitakavyokuwa nimelivaa hivyo.
Una neno gani la mwisho kuambia mashabiki zako?
Mimi nawapenda sana sana sana. Waendelee kunisupport katika kazi zangu. Pia wasisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Aisha Chula OG. Watakutana na vitu vingi, fashion, nyimbo na vingine kadha wa kadha watakuta kule. At least tu maisha yangu ninavyokuwa naishi sometimes watakuwa naona kule. Kwa hiyo mimi naombeni sana hivyo. Pia na Instagram natumia Aisha Chula OG, unanipata. Na mambo yangu mengine unaona kule, kazi nimefanya na posti kule hivyo.
Facebook,
Hapana.
kwa Instagram Aisha Chula OG, YouTube channel ni Aisha Chula TV au OG.
Aisha Chula TV jamani, hiyo jime nikaa ovyo.
Mpenzi mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Raja Waipatani, na nilikuwa na Aisha Chula OG. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram account yangu ya Pro Kigoma Media na Director Raja Waipatani huko Instagram kwa update zaidi. Mwisho wa safari hii ndio mwanzo wa safari nyingine. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Pro Kigoma Media, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zinazotokea hapa mkoani Kigoma na nje ya mkoa wa Kigoma. Ukiwa hapa hapa Kigoma, wewe ni noma.